Kwa nini mtoto wako manjano? Kwa nini mtoto wako anajirudia manjano? Kwa nini manjano yanarudi baada ya kutibiwa, baada ya siku 2, siku 3 anarudi tena na mtoto kulazwa tena hospitalini kwa sababu ya manjano? Au kwa sababu gani unalazwa muda mrefu kwa sababu ya manjano hospitalini? Na jamii inajiuliza kwa sababu gani mtoto anapata manjano na madhara yanaweza kutokea kutokana na manjano au mama mwanae kusumbuliwa muda mrefu sana na manjano. Leo tutaenda kuelezana vitu vinavyoweza kupelekea manjano kujirudia mara kwa mara au mtoto wako kupata manjano lakini pia kujirudia mara kwa mara. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata manjano na kujirudia ni maziwa. Kama mama atakuwa na maziwa machache au ndani ya maziwa kutakuwa na vitu ambavyo vinaweza kusababisha ini kushindwa kufanya kazi. Mfano baadhi ya madawa ambayo mama atakuwa anatumia baada ya kujifungua inaweza kupelekea ini kushindwa kufanya kazi kwa wakati husika. Lakini pia sababu ya ini, kama mtoto atazaliwa kabla ya wakati au mtoto atakuwa amefikisha miezi 9 lakini ini lake limeshindwa kufanya kazi kwa haraka zaidi, ni maana yake amezaliwa bado inakuwa hajakomaa vizuri. Kwa hiyo pia inaweza kupelekea mtoto kupata manjano. Matatizo ya damu, ambapo tutaangalia masuala ya rhesus, kama mama atakuwa na rhesus negative na mtoto akawa na rhesus positive, basi ni hatari kwa afya ya mtoto lakini pia afya ya mama katika mimba zijazo. Kwa hapo inaweza ikawa sababu mojawapo ya mtoto kupata manjano. Pia magonjwa ya kurithi au magonjwa genetic kama sickle cell ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata manjano, maambukizi wakati wa ujauzito kwa mama, lakini pia siku ya kujifungua na baada ya kujifungua kwa mtoto. Maana mtoto kama atakuwa amepata maambukizi mama akiwa mjamzito au karibia kujifungua, na baada ya kujifungua eneo la hospitalini, kama mtoto atakuwa amepata maambukizi yoyote au ukiwa nyumbani, mtoto anaweza kupata manjano na pia inaweza kupelekea yakajirudia mara kwa mara kama hatutatibia maambukizi. Kwa mama ni vyema kujua namna ambavyo unaweza ukamzuia mtoto kuto kupata manjano kwa njia ya maambukizi. Sasa mtoto wako anaweza kupata madhara yafuatayo kama atakuwa na manjano na hautachukua hatua. Moja, ubongo wake utaathirika, lakini la pili, mtoto atakuwa na tatizo la meno, mtoto atakuwa na shida kusikia, kuwa na uwezo mdogo wa kujifunza, maana yake atakuwa anashindwa kujifunza vitu, uwezo wake wa kujifunza na kukumbuka vitu utakuwa ni mdogo. Lakini pia itaenda mbali zaidi, mtoto atakuwa na shida ya uti wa mgongo, mifumo ya fahamu itakuwa na shida, lakini pia mtoto kuunganika, kuwa stable kimwili. Ndio wale watoto ambao wanatembea na kibiongo wakiwa wadogo, au shingo zao zinacheza, au mkono mguu unatikisika muda wote, yeye mwenyewe hawezi akajizuia na kusimamisha. Hiyo yote ni madhara ambayo yanatokana na manjano. Sasa nini kinapelekea mtoto wako kujirudia manjano mara kwa mara? Maambukizi ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mtoto kupata manjano. Inawezekana mama kwa amejifungua salama na kipindi cha ujauzito wako ukawa hauna tatizo lolote kuhusiana na maambukizi, na wakati wa kujifungua haukuwa na homa au dalili zozote za kuwa na maambukizi, alafu mama akajifungua salama kabisa, lakini mtoto wako baada ya kuzaliwa siku 2 3 au wiki moja mwanzoni akapata maambukizi. Kwa hiyo hii inaweza ikawa sababu mojawapo ya mtoto kupata manjano. Lakini pia kwa watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, tatizo lao kubwa linaweza likawa ni ini, ambalo ini litakuwa limeshindwa kufanya kazi ipasavyo au linakuwa bado halijakomaa, kwa hiyo manjano yatajirudia mara kwa mara kama ini itashindwa kuchuja hiyo sumu ya bilirubin na kutoka nje. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata manjano au kujirudia manjano ni kutokuendana kwa kundi la damu. Nishasema masuala ya rhesus. Kwa hiyo pia inaweza ikawa sababu, kama sisi madaktari hatutatambua, basi inaweza ikawa sababu mojawapo ya mtoto kupata manjano. Lakini jeraha wakati wa kuzaliwa au majeraha wakati wa kuzaliwa ambao pia itahusisha majeraha ya kichwa, mtoto kama atakuwa anavulia damu ndani kwa ndani au alipata shida ambayo ikapelekea kuvuja damu, basi inaweza ikawa sababu mojawapo kujirudia kwa manjano. Magonjwa ya sickle cell pia inaweza ikawa sababu mojawapo ya mtoto kupata manjano na kujirudia mara kwa mara. Lakini pia kwa upande wa maziwa, kama mama atakuwa na maziwa machache au maziwa yako yamegoma kutoka kabisa, yani maana yake mama anakuwa na changamoto ya maziwa, pia inaweza kuwa sababu mojawapo ya mtoto kujirudia kwa maziwa. Lakini pia kuna vitu ambavyo mama atakuwa anatumia, hii pia inaweza kuhatarisha kwamba mtoto wako anaweza kupata manjano akajirudia mara kwa mara. Tunachoshauri ni mama kuendelea kunyonyesha hata kama mtoto wako atakuwa na shida ya manjano, anasumbuliwa na manjano, hii itasaidia kupunguza athari ya manjano. Lakini sisi pia wahudumu tutajitahidi kutafuta sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata manjano, kujirudia manjano mara kwa mara. Ukiachana maziwa ambayo mama atakuwa nayo, ambayo tutajitahidi kupambana nayo, lakini pia tutajitahidi mama kuzingatia usafi ili mradi asiwe na matatizo mengine ambayo yanahusiana na maambukizi. Kwa hiyo tutajitahidi kutibia maambukizi, lakini mama tunaomba uwe msafi wakati mwingi na wakati wote ambao uko hospitalini na baada ya kurudi nyumbani, ili mradi mtoto wako manjano asirudie tena. Kama mwanzo alikuwa na manjano ambayo imesababishwa na maziwa, basi inaweza ikatokea amerudi tena, lakini akawa na maambukizi ndani yake ambayo imesababisha tena manjano kurudi. Kwa hiyo mama, jitahidi kuwa msafi nyumbani kwako, lakini pia hata watu ambao watakao kuja kukutembelea, jitahidi basi muda mwingi kumkipu mtoto wako pembeni na kuepusha na maambukizi. Au ukiona mtu hayuko sawa, ametoka shambani, ametoka wapi, ni vyema kumwambia kwanza akanawe mikono ndipo amshike mtoto wake. Hii itasaidia kumlinda mtoto dhidi ya maambukizi ambayo yanaweza kusababisha manjano kujirudia mara kwa mara. Lakini pia kwa mama mwenye changamoto ya maziwa, ni vyema kujitahidi maziwa kutoka na usiache kunyonyesha hata kama maziwa hayatoki mpaka pale maziwa yatakapotoka na kumsaidia mtoto wako. Kwa hiyo ni vyema kuzitambua dalili za manjano na kumwaisha mtoto hospitalini ili tuepuke na madhara yatokanayo na manjano.